Sauti yako mwambie wewe, wewe ni Bwana. Mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Mfalme, wewe, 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 wewe ni Bwana. Mfalme, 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 mfalme. Wewe ni Bwana. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Yesu, mwadhimishe Yesu, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Mfalme. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana mabwana. Ni nani aliye kama wewe? Mfalme wa wafalme, Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, uliye hai, uliyechinjwa, uliyechinjwa, Mfalme, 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 Yahweh, Yahweh, Riboshindoro basikiria mama, raipopopopo, riboshindoro, rimashakara, raipopopo, rimashakara, raibabo, raibabo, shindoro basiki, ribosikiria baba, Yesu Kristo, Yesu Kristo, hey, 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 riboshindoro basikiria baba. Jesus, we worship you, Lord Jesus. There is no like you, Lord Jesus. Father, we give you glory. We bow down for you, Lord Jesus. There is no, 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 Jesus, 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 Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yes. Holy, holy are you, Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy, holy are you, Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy, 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 holy are you, Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? What is the Lamb?
Majesty, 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 Jesus, majesty, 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 majesty. You are Lord, you are Lord, you are Lord, you are Lord, you are Lord. There is no like you, Jesus. Oh. Wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, mwana kondoo, mwana kondoo, takatifu,
Yes, Lord.
mtakatifu.
Takatifu Bwana.
Wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu,
Hallelujah.
mwana kondoo, mwana kondoo. Amen. We love you, Jesus.
Hivyo hivyo katika unyenyekevu na katika utulivu huu twende kuomba tena wote kwa pamoja, kila mmoja aseme neno, kila mmoja aombe na kila mmoja anyenyekee mbele za Mungu. Mwambie Mungu jioni ya leo kwa baraka zote ambazo ametupa, mvua na vitu vingi, na zaidi mkabidhi Bwana jioni ya leo katika mahali hapa tulipo. Tumemwona Mungu akituwezesha na akitusaidia kufika mahali hapa. Sema neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai na Baba wa mbingu na nchi, tuko mbele zako tena kwa mara nyingine, Bwana mfalme na Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, maana wewe ndiyo Mungu unayestahili Baba katika jioni ya leo Bwana. Wewe ndiyo muweza wa yote, e Mungu mfalme, kama jinsi tulivyokuja tumekuja kama tulivyo. Wewe ndiye Mungu Baba ambaye unatujua kila mmoja mahali hapa tulipo. Wewe ndiyo Bwana umetupa utayari Mungu, tukaacha vyote tukakukimbilia. Na zaidi Bwana, jioni ya leo Baba kaonekane mahali hapa Bwana. Baba umetupa utayari, tumekuona Mungu mfalme wa mbinguni kuwa pamoja nasi, umetupigania Bwana katika mambo mbalimbali. Na zaidi Bwana tunakushukuru kwa ajili ya mvua hii ambayo Bwana tumekwenda kuipokea tangia imeanza. Mungu mfalme wa mbinguni umetuburudisha, tunaona hewa safi, tunaona kila kitu kizuri, maana kuna wenzetu saizi wamo kwenye hali ngumu ya mafuriko e Bwana, lakini wengine wanashindwa kuvuka kwa kuogopa mitaro pamoja na mabonde na pamoja na madaraja. Lakini Bwana, sifa utukufu ni wewe Mungu mfalme, tupe kiasi chetu. Na ndio maana jioni ya leo Bwana tunanyenyekea, na zaidi Baba ndio maana tunatubu, ndio maana Baba tunaomba msamaha wako, na ndio maana Bwana unatupa uzima Baba, ndio umetupa utayari Bwana, na mahali hapa tunakukabidhi wewe Mungu, na ukatawale ibada hii mfalme, ukatawale mahali hapa tulipo. Tunakuazimisha, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuheshimu na tunakunyenyekea. Na ndio maana Mungu mfalme tumeleta maisha yetu, tumekabidhi kwako mikononi mwako e Bwana. Na ndio maana Baba ukasema, njoni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha e Bwana. Tunakiri kwamba jioni ya leo Mungu, na katika usiku huu Bwana unakwenda kuwa pamoja nasi. Na zaidi Baba, shuka Roho Mtakatifu ukatuhudumie e Mungu katika lugha nyepesi na laini yenye kueleweka e Bwana. Na zaidi Baba tunaendelea kukuona ukitutendea miujiza na matendo makuu Baba, katika jina la Yesu. Na zaidi Baba tunaalika nguvu zako, tunaalika uponyaji wako Bwana, tunaalika e Mungu mfalme, tunakualika mahali hapa tulipo. Tembelea kila mmoja e Bwana, sema na kila mmoja e Mungu, zungumza na kila mmoja Bwana. Na zaidi Bwana Yesu Kristo aliye hai, tunaamini kwamba huwezi kutuacha. Tunakuona Mungu Baba ukitutunza, ukitulinda Bwana, ukitunywesha, ukitulisha Baba, tukitembea katika uwepo wako, damu ya Yesu Kristo inayonena mema ikanene mema mahali hapa tulipo, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Na zaidi Baba tunaalika uponyaji mahali hapa, tunaalika nguvu zako e Mungu. Neno lako Baba ni taa, neno lako ni mwanga katika mioyo yetu na katika maisha yetu Mungu mfalme. Wapo wenzetu saizi wamo kwenye maisha magumu, wengine hawajiwezi e Bwana. Baba tazama Mungu mfalme, ninakukabidhi Baba wagonjwa wote Baba, watembelee jioni ya leo, waguse Baba kipekee, na kila kitu ambacho Bwana saizi hawakiwezi Mungu Baba ukawawezeshe, wakapokee Baba mfalme wa mbinguni neno lako na uzima, wakapokee maombi haya Bwana, wakafunguliwe, Ponywe. Kuna wengine wanasafiri sehemu mbalimbali, watembelee Baba jioni ya leo. Baba, vyombo vyote na vifunika katika damu yako. Roho zile za mauti zishindwe katika jina la Yesu. Roho za ajali na mauti zikashindwe kwa jina la Yesu. Na zaidi Baba, tazama, tunahitaji amani yako Mungu. Hata katika nchi yetu tunahitaji amani, na kanisa lako Mungu mfalme wa mbinguni Baba likaonekanike katika uwepo wako, na uwepo wako mahali hapa ukatawale. Roho Mtakatifu, ee Mungu mfalme, ukatawale mahali hapa Bwana. Kuna wengine Baba wana shida mbalimbali, wengine wanaishi katika hali maisha magumu, wengine Baba wafanikiwe Mungu, na jioni ya leo tunakwenda kufanikiwa, na zaidi Baba jioni ya leo tunakwenda kupokea ushindi, na zaidi Baba tunakwenda kupokea uponyaji, na mahali hapa Baba Mungu ni wewe, hata sisi ni nani hata mbele zako. Na zaidi Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Baba, gusa mioyo yetu, gusa mioyo yetu wewe Bwana, gusa kila mmoja mahali hapa Bwana, tembelea Baba kila mmoja mahali hapa tulipo. Heshima utukufu tunakurudishia wewe, na mtumishi wako ambapo anakwenda kusimama jioni ya leo, ninamkabidhi mikononi mwako wewe Bwana. Simama wewe Mungu mwenyewe, na zaidi Bwana, maono yako uliyompa Bwana yakaweze kutuwezesha na Baba na kutupa nguvu na kutufungua katika hali ambayo Mungu sisi wenyewe hatuwezi. Na zaidi Baba, yote nakabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi mengi mengi, shangilieni Bwana kwa sababu Mungu kwetu ni mwema, tena anatupenda, tena anatupenda upeo. Mkaribishe jirani yako.
Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli, yeye ni Yesu tumtukuze.
Hallelujah.
Msimuliwe, msimuliwe sifa zake, sifa zake, hana mwenzake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha Bwana, afurahisha moyo kweli, yeye ni Yesu, yeye ni Yesu. Simuliwe, simuliwe, hana mwenzake, hana mwenzake Yesu, ponya peke, afurahisha Yesu, afurahisha Bwana moyo, yeye ni Yesu Bwana, yeye ni Yesu, yeye ni Yesu, yeye ni Yesu.
Shangilia tena, piga makofi tena, shangilia, shangilia, piga vigeregere kwa Yesu aliye hai. Pigie Bwana makofi mengi mengi. Haleluya. Asante praise team. Asante kwa kila mmoja. Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu sana kwenye ibada ya jioni ya Evening Glory. Mkaribishe jirani yako, mwambie barikiwa na Yesu aliye hai. Amen. Hebu tupunge mkono tena kwa mara nyingine, maana hii ni furaha na ni ushindi wa pekee ambayo Bwana ametupa jioni ya leo. Basi naomba niwatambulishe kwa sasa ambaye atakwenda kutuhudumia katika neno na katika maombi, Mchungaji Jane Kamugisha ambaye yupo katikati yetu sasa, ambaye atatupa ujumbe jioni ya leo na maombi chini ya leo. Na hivi sasa nimkaribishe hapa. Karibu sana mchungaji, ili utupe neno ambalo Mungu amekuandaa jioni ya leo. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya. Ni kule nyuma au ni huku mbele? Maana nasikia sauti kama imetokea kipande fulani hivi. Haleluya. Basi tumpigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Tufanye hivi, tumpigie Yesu makofi. Hayo mlinipigia mimi.
Kwani vile mlivyonipigia nikija mmeona nimelalamika kwamba yanitoshi? Ila niliposema mpigie Yesu makofi, nitalalamika mpaka mtakapompigia Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Amen. Ngoja niwafundishe, na ndio maana mko hapa kwa sababu ya kujifunza. Kuna makofi ya aina tatu. Amen. Kuna makofi ya aina tatu kwa hapa Tanzania. Mimi sijatoka sana Tanzania, kwa hiyo ya nchi nyingine siyajui. Moja ni kama haya ambayo mtumishi alisema mtumishi anakuja mkapiga sha sha sha. Hayo yanapigwa kama hivi mnanipigia mimi. Unaweza ukapiga kwenye kikao cha ukoo, kwenye vikao vya kwaya, kwenye vikao vya michango ya harusi. Haya ya hapa unapiga. Mengine kwa hapa Tanzania nafikiri yanapigwa sehemu moja Dodoma. Yanapigwa mbele yako hivi. Huwezi kwenda Dodoma mtu akapiga hoja yake alafu ukaunganisha mikono yako ukapiga hivi. Nafikiri wale wao wanakuwa trend namna ya kupiga na makofi na hivi, huenda sijui. Mengine yanapigwa kanisani, anapigiwa Bwana Yesu, yanapigwa juu ya kichwa. Kwa hiyo mpigie Yesu hayo makofi. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Jamani, si mnaona hata nyie inapendeza? Yaani yenye, kwa sababu makofi yamepigwa mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri majina yangu ni hayo ambayo yametambulishwa. Ni mtheolojia, niko usharika wa Mbezi Luis kwa mwaka wangu wa 4, mwaka wa mazoezi. Na mshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kuwa mbele yenu jioni ya leo. Nashukuru uongozi wa usharika huu, mchungaji kiongozi pamoja na watumishi wengine walioko katika usharika huu. Nashukuru nyinyi ambao mmehudhuria jioni ya leo. Ni nanyenyekea sana mbele za Mungu kwamba tutakuwa pamoja kipindi cha jioni tukipitia mambo machache ya kutujenga ili tuweze kufika kule ambapo Mungu anatukusudia tufike. Naomba tutulie tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba unayetupenda, wewe ni Mungu uliyetuumba kwa sura yako na kwa mfano wako. E Bwana, tunakupenda kwa sababu ulitupenda kwanza pale ulipoamua kutafuta kwa gharama, kwa kifo cha msalaba pale Kalvari. Sante kwa ajili ya neema e Bwana. Mungu mtakatifu, majina yote mazuri ni ya kwako. Unastahili sifa, unastahili kuinuliwa. Hata jioni ya leo tunakualika e Bwana, uwepo katikati yetu kutuhudumia kwa njia ya neno lako. Anza pamoja nasi na utufundishe, tupe neema ya kusikia kile ambacho natamani watoto wako wakisikie jioni ya leo. Wamekuja hapa Bwana, wamekuja kusikia wewe, hawajaja kusikia habari za mtu, wanatamani kusikia habari za kwako. Baba tusaidie, Baba shuka katika uweza na katika nguvu na katika mamlaka yako e Bwana, uzungumze na watu waliokusanyikia jioni ya leo mahali hapa. Wameacha mambo mengi wakakimbilia kwako, na wewe umetuahidi e Bwana kwamba yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Jioni ya leo, mfalme wa amani, sema na watu walioko mahali hapa, zungumza nao e Bwana, fungua masikio yao ya ndani ili wasikie kile ambacho wanatamani wakipokea kutoka kwenye madhabahu hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunapungua mbele zako ili wewe uzidi. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Fungua kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 15. Mwanzo 2 sura ya 15, Biblia inasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Na hili ndilo neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tutajifunza kichwa kinachosema tumia uwezo wa kimungu ulio ndani yako ili uweze kuzishinda changamoto katika mazingira yako. Tumia uwezo wa kimungu ulio ndani yako ili uweze kuzishinda changamoto katika mazingira yako. Ukisoma mstari huu ambao tumeusoma, Biblia inasema Mungu alimtoa mtu akamweka katika bustani ya Edeni.
Sisi sote tulioko hapa mtakubaliana na mimi kuwa Mungu alitumia siku 5.5 akitengeneza mazingira ili mwanadamu akija katika hayo mazingira afikie kwenye mazingira salama. Ukisoma habari za uumbaji kwenye kitabu hiki cha Mwanzo sura ya kwanza, utaona jinsi Mungu alivyokuwa anaseti vitu, anaweka vitu kwenye mazingira yake na sehemu yake. Na Mungu alipoona kila kitu kimekaa mahali pake, ndipo unaliona lile wazo la Mungu. Anasema sasa tufanye mtu kwa ajili ya haya mazingira ambayo tumeandaa. Kwa hiyo hii inaniambia siku zote 5 Mungu alizokuwa anafanya, alikuwa anahangaika akimhangaikia mwanadamu ili atakapomleta huyu mwanadamu aje afikie kwenye mazingira ambayo yatamfanya afurahie uwepo wake katika hayo mazingira. Na baada ya mazingira kuwa yamekamilika na kila kitu kimekamilika na hii bustani imekuwepo, ndipo mstari unakuja, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amechukuliwa, amewekwa katika bustani. Alipomweka anampa maelezo, anasema nimekutengenezea bustani kama hivi unavyoiona, haitabaki bustani hivi hivi. Ili uweze kuendelea katika hii bustani unatakiwa kufanya kazi moja, lima na tunza. Amen. Wangapi wanafahamu kulima? Nyosha mkono hivi. Asante. Wangapi walishawahi kulima kama mimi? Maana sisi tuliozaliwa huku Dar es Salaam kulima tunalima wapi sasa? Tunalima lami. Lakini sisi tuliozaliwa Mgombani kule Bukoba tumelima sana. Ili uweze kulima, hauwezi kulima kama huna zana za kilimo. Ili uweze kulima lazima ziwepo zana za kilimo ambazo zinakusapoti kulima. Somo hili tulilosoma tunaona Mungu amemchukua mtu amemweka katika bustani, amempa maelekezo kwamba nimekutengenezea hii bustani, utakapokaa kwenye hili bustani, ili hii bustani iweze kuendelea, wewe unatakiwa ulime, na si kulima tu, unatakiwa utunze. Lakini hatuoni mahali kokote ambapo Mungu amemchukua Adamu amempeleka kumuonyesha store. Amen. Amempeleka kumwambia sasa na hiki chumba kuna majembe, kuna kwanja, kuna panga, kuna sijui nini, kuna sijui nini. Ila Mungu alichofanya ndani ya Adamu aliweka uwezo. Kwa hiyo ndani ya kila mwanadamu kuna uwezo wa kimungu ulioko ndani ya kila mwanadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya Adamu kutumia uwezo wa kimungu ulioko ndani yake ili aweze kupambana na changamoto za magugu yatakayoota kwenye ile shamba. Kwa hiyo kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu kuna uwezo wa kimungu. Na huo uwezo wa kimungu unaweza ukakaa ndani yako ukapiga miaka 80 hapa duniani na ukafa nao na hujafanya chochote. Sasa kufa na uwezo wa kimungu ndani yako si kosa la Mungu aliyekuumba, ni kosa lako na mazingira ambayo Mungu amekuweka. Ndiyo maana unaweza ukafanya kazi ofisi moja na mtu, mnafanya kazi inayofanana na cheo kinachofanana, mtu unashangaa anaongezeka, anapanda, anaenda, anaenda, anapata hiki na hiki. Wewe unakaa kila siku unasema mshahara hautoshi. Tumia uwezo wa kimungu ulioko ndani yako kwenye hiyo ofisi ili uweze kuyakabili mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adamu katika ile bustani alichotakiwa kufanya, alitakiwa kuwa mbunifu. Wapendwa, hakuna mazingira ambayo hayana changamoto. Hakuna mahali utakapokuwa ambapo hautakutana na changamoto. Lakini Mungu ndani yako ameweka uwezo wa ajabu ambao ukiweza kuutumia utaweza kushinda changamoto za kwenye hayo mazingira. Angalia kitabu cha Luka, sura ya 4, Luka 4 mstari ule wa kwanza. Angalia kitu cha ajabu kilichoko hapa. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia siku aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeye kama nipendavyo. Bali wewe ukinisujudia mbele yangu, yote yatakuwa ya kwako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, nimesema ndani ya kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa jioni ya leo kuna uwezo wa kimungu. Angalia kitu Ibilisi alitumia. Ibilisi akumjaribu shetani, akumjaribu Bwana Yesu nje ya uwezo wa kimungu. Alijua ndani ya Yesu kuna uwezo wa kubadilisha vitu vikawa jinsi anavyotaka viwe. Kwa hiyo alichotumia, aliyatumia mazingira yale yale. Angalia kitu kilichotokea mstari ule wa kwanza. Biblia inasema mstari ule wa kwanza, Biblia inasema Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Nipungieni. Ametoka kufunga muda wa siku 40. Akitoka kufunga ameongozwa na Roho. Manake yuko Roho Mtakatifu hapa na yuko shetani hapa akimjaribu. Amen. Hebu angalia hiyo scenario. Wewe unafikiri mtu ametoka kufunga muda wa siku 40, alafu ni mwana wa Mungu, ana uwezo wa kimungu ndani yake, alafu angalia shetani anatumia nafasi ile ile, anatumia mazingira yale yale ambayo Roho Mtakatifu yuko anamuongoza na ametoka kufunga. Maanake kama alikuwa amejaa upako, ulikuwa upako wa standard. Alikuwa yuko kwenye kiwango, maanake tunasema Yesu alikuwa wa moto, alikuwa anapiga shoti. Lakini angalia mazingira yale yale ambayo alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu ni mazingira yale yale ambayo shetani alikuwepo akimjaribu. Nini ninachotaka kuleta mbele zako jioni ya leo? Ninachotaka kuleta mbele zako jioni ya leo ni hiki, kwamba hakuna mazingira ambayo utakuwepo yawe neutral. Ndio maana nimesema tumia uwezo wa kimungu ulioko ndani yako ili uweze kushinda changamoto. Changamoto zipo na lazima kila changamoto unayokutana nayo tamani kuona fursa za kimungu kwenye hizo changamoto. Tumekuwa na kanisa la ajabu, kanisa ambalo siku zote liko kwenye vita, lenyewe linapigana tu, lenyewe linapigana. Sikiliza, kuna wakati ni akili tu ifanye kazi. Kuna wakati tufike mahali tukubali kutumia akili. Yesu aliangalia akasema, okay, uwezo wa kubadilisha mawe kuwa mkate ninao. Amen. Uwezo tu wa Yesu kubadilisha mawe kuwa mkate alikuwa nao. Uwezo wa kufanya chochote ambacho shetani alisema alikuwa nao. Lakini alichokiangalia, alijua kwenye haya mazingira ninatakiwa kutumia uwezo wa kimungu ulioko ndani yangu ili nishinde changamoto. Sikiliza, shetani hatatumia kitu nje ya hitaji lako. Yesu alikuwa amefunga siku 40. Kwa hiyo anapotajiwa chakula nyikani, option pekee iliyokuwa nayo ilikuwa ni kubadilisha mawe kuwa mkate. Hiyo ndio ilikuwa option pekee. Kwa hiyo shetani anapotafuta kumuondoa mtu kwenye kusudi la Mungu, atatumia vitu ambavyo viko karibu na wewe.
Anaweza akawatumia marafiki, anaweza akatumia kazi, anaweza akatumia watoto, anaweza akatumia kitu chochote ili akuondoe kwenye kusudi la Mungu. Lakini angalia, Yesu kwa sababu alijua kwamba Mungu ninayemtumikia, Mungu aliyekuwa na mimi nyikani, Mungu aliyenisaidia nikafunga siku 40, siwezi kufa kwa hizi dakika 2, sitakiwi kubadilisha mawe kuwa mkate. Sikiliza mtu wa Mungu, iko changamoto unakutana nayo. Wakati mwingine wanakuambia fanya hivi, fanya hivi, usifanye. Sikiliza sauti ya Mungu inasemaje. Yesu kilichomsaidia alisikiliza sauti ya Mungu. Shida iliyopo, watu wengi tunasikia lakini hatusikilizi. Yaani mtu unakuta anasikia, unasikia tu. Ndio maana unaweza ukaomba na mtu au umekaa hapo unaomba na mtu, mtu anakuambia unajua mimi pale machale yalinicheza. Yaani nikawaza machale yakanicheza. Sisi tunaomjua Mungu hatuchezwi na machale. Kila sauti unayosikia ina maana ndani yake. Hakuna vitu vya sijui nimechezwa na machale. Kuchezwa na machale ni mambo ya kwa waganga wa kienyeji huko. Sisi tulioko madhabahuni tunaisikia sauti ya Mungu. Unisikilize, hatuwezi kuchezwa machale. Wanaochezwa machale wako waganga wa kienyeji. Chochote unachokisikia, hata maneno watu wanayoongea, usiwe mwepesi wa kujibu, hata kunyamaza ni majibu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kunyamaza ni majibu. Na inafika mahali tuna kanisa lisilotaka shida, kanisa la kurelax, kanisa linalotamani kila kitu kiende kinavyoenda. Siku moja akaja mama mmoja anapita kwenye jaribu. Mimi alivyokuja akanisimulia, nikamsikiliza. Nikamwambia okay, nenda kanisani katulie. Nikamwambia nenda kanisani, tafuta sehemu katulie hapo nusu saa. Ikiisha uje. Sasa unajua mtu kafunga safari anaenda kumuona mtumishi, alafu mtumishi anaenda kumwambia maneno kama yale. Akaja, akaenda akakaa nusu saa. Mimi nilikuwa nasoma gazeti. Wakati anarudi mimi nilikuwa nasoma gazeti. Alivyorudi nikafunika gazeti. Akaniambia tayari mtumishi. Nikampa mkono nikamwambia aya mama, Mungu akubariki. Alivyotoka hapo akashuka ofisini kwa mwinjilisti. Yaani yule dada kaniangalia, alichofanya kafunga gazeti, kaniangalia, alafu akaniambia niende. Kweli ameniombea. Sasa wakati mwingine tunasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunasikiliza. Unaweza ukaja kwangu, Mungu ananiambia huyu anahitaji utulivu tu, mwambie akakae atulie. Sasa yeye alipofika kanisani ina maana ya kusikiliza. Mimi nilimwambia nenda kanisani kakae utulie kimya usikilize. Usifanye chochote, sikiliza. Kwa sababu mimi nilichokiona mama aliponieleza nilijua majibu ya maswali yake anayo yeye. Kuna vitu vya kimungu ndani yake hajaviruhusu vifanye kazi, amebeba uchungu. Kwa hiyo nikajua akisikiliza, na mimi alipoenda nikawa nasikiliza, naendelea kumsihi Mungu aseme naye. Yule mama aliporudi aliona mimi kama nimemuignore, lakini sikumuignore, nilisikiliza. Mungu hakuniambia nimuombee yule mama. Yule mama alihitaji kupata muda wa utulivu na Mungu. Sikiliza, kuna uwezo mkubwa wa kimungu kwa ajili ya maisha yako. Mungu kuna vitu ameweka ndani yako ambavyo hujavikubali vifanye kazi. Siku ukiamua vifanye kazi, hautabaki hapo ulipo. Kuna mahali Mungu anakupeleka, najua hauwezi kubaki hapo ulipo. Kuna mahali Mungu anakusudia. Sikiliza, nikupe mfano. Sina gari lakini nalijua gari. Kwenye gari sikuna gia inaitwa four wheel. Kwenye gari jamani, kuna watu wenye gari hapa wote ndo mimi. Kwenye gari sikuna gia inaitwa four wheel. Hivi fikiri, sasa si msimu wa mvua, ukifika kwenye matope unatakiwa ufanye nini? Uweke four wheel, si ndio? What if ukifika kwenye matope umekwama, gari haliendi, alafu hujaweka four wheel, unatoka? Lakini gari sina four wheel. Kwa hiyo kosa la nani? Kosa la dereva. Kwa hiyo kuna mambo mengine mnapitia, sio kwamba Mungu haoni kama unapitia hapo, lakini anaangalia vitu alivyo invest ndani yako ambavyo wewe umevituliza, umekaa navyo kimya, umekunja kobisi, halafu unaangalia unafikiri kuna mtu anatoka huko anakuja kupiga gia. Sikiliza, ukifika kwenye matope muulize Mungu akuonyeshe button ya four wheel, kwa sababu ninajua iko ndani yako.
Ninafahamu kabisa kuna batani ya four wheel uko kwenye matope kwa sababu hujaamua kuibonyeza. Siku ukiamua kuibonyeza utatoka kwenye matope, watakukuta kwenye lami. Wakikuuliza umefikaje, unasema ni ule uwezo wa Ebeneza ulioko ndani yangu. Nimekanyaga four wheel ndio maana niko kwenye hii ofisi. Haleluya, haleluya. Angalia, lazima tuwe na akili kama aliyokuwa nayo Bwana Yesu. Unajua sasa Yesu ametoka kufunga siku 40, ana uwezo wa kimungu, na shetani amesema, amemwambia ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu. Yesu sema ndio, badilisha mawe haya kuwa mikate. Asema hapana. Unajua kuna vitu vingine wakati mwingine umevitumia, sio majira ya kuvitumia. Wewe fikiria Yesu angeamua sasa akabadilisha yale mawe kuwa mikate. Unajua pale angekuwa amefanya kosa la kiufundi. Sio wakati. Ndio maana natamani kanisa tulilonalo tuwe na kanisa lenye uwezo wa kusikiliza. Amen. Tuwe na kanisa lenye uwezo wa kusikiliza, sio kanisa linalosikia. Tunatamani kuona mtu anayeweza kuja kakaa hapa kwenye benchi hata masaa matatu, amekaa anatafuta, anatengeneza connection inamuondoa kwenye ulimwengu huu, inampeleka kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anaanza kukuorozeshea, anasema ndani yako kuna uwezo mkubwa wa kufanya biashara, ndani yako kuna uwezo mkubwa wa kusoma, ndani yako kuna uwezo wa kubadilisha jinsi ulivyo. Tunatamani watu wa jinsi hiyo. Tunatamani watu ambao wanajua vitu Mungu ameweka ndani yao. Ukijua kitu Mungu ameweka ndani yako, hautabaki hapo ulipo, utaenda mahali fulani. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, unajua Bwana, angalia, Yesu ametoka kufunga, anaongozwa na Roho, Ibilisi anamjaribu. Mazingira yako yana mchango mkubwa wa kukupeleka kumpendeza Mungu au ya kukupeleka kuondoka kwenye kusudi la Mungu. Sasa fikiri hili jambo sio dogo. Yesu ametoka kufunga siku 40, anaongozwa na Roho, alafu anajaribiwa na shetani. Sisi kanisa tulilonalo ni kanisa lisilopenda mambo magumu, kanisa linalopenda mambo rahisi rahisi. Sasa Yesu ametoka kufunga siku 40, anajaribiwa na shetani. Itakuwa wewe umetoka kula ugali na dagaa, unataka tu uishi ukifanya hivi, napita wapendwa, mniombe, mnibebe, alafu wewe mwenyewe ujibebi. Kweli? Are you serious? Yesu ametoka kufunga, shetani yuko naye mguu kwa mguu, anakotoa mguu anaweka, anakotoa mguu anaweka. Sisi hatuko salama. Kinachoweza kutusaidia ni kumuuliza Mungu kuna uwezo gani? Yako mazingira Mungu amekuweka kwenye hayo mazingira, umepigwa vita mpaka umehama. Sikiliza, tunahitaji watu ambao wanaweza wakamtambulisha Mungu kwenye hayo mazingira. Hatukimbii matatizo, matatizo yanatakiwa yatukimbie. Hatuwezi kuyakimbia matatizo. Hatuwezi kukimbia wanaotupiga vita. Hatuwezi kukimbia kwa sababu kuna uwezo wa kimungu. Na Mungu alipotuweka kwenye hayo mazingira ametuamini. Alijua tutalima, alijua tutatunza, alijua tutazalisha, alijua tutafanikiwa. Wala hatuendi kokote. Shetani akanywe kahawa, akirudi atatukuta tunadunda. Wala hatuna wasiwasi. Acha tutembee kwenye hayo mazingira kwa sababu najua viko vitu vya kimungu ndani yangu. Haleluya, haleluya. Mpe jirani yako mkono, mwambie aise, kuna gia za kimungu ndani yangu. Mwambie kuna gia za kimungu ndani yangu. Mwambie kuna gia za kimungu. Ni vile tu sijaamua kuzikanyagia, lakini nataka nianze kukanyagia gia moja baada ya nyingine, gia moja baada ya nyingine. Siku ukinikuta ng'ambo ya pili, tusiulizane maswali. Nimekanyaga gia, nimekanyaga gia, ndio maana niko ng'ambo ya pili. Washindi wangempigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Habari ndio hiyo. Tunaanza kukanyaga gia. Hatutakubali kubaki kwenye matope. Hatutakubali mashamba yetu yasilimwe. Hatutakubali shetani atuchezee. Mimi naziona fursa kwenye mazingira yako. Hayo matatizo unayoyaona, badilisha kuwa fursa.
Kupiga vita kwenye hiyo ofisi, wabadilishe. Kesho ukifika wabadilishe unavyowatazama. Waambie, my friend, wewe ni fursa. Kwa hiyo nakutumia kama fursa. Wewe nakutumia kama utelezi wangu. Wewe unanipiga vita, mimi nakutumia kama mastaki yangu. Yesu hakumchukia shetani. Yesu hakumwambia kitu chochote shetani. Alichokifanya, alisema kupitia we shetani, lazima Mungu wangu ainuliwe. Nitakupa majibu ambayo ukienda utaenda kusimulia upande wa pili. Yesu akamwambia, sitaishi kwa mkate. Nataka nikwambie, wanaosema wasujudie ili upate promotion fulani, promotion yako inaandaliwa. Tulia, tulia, subiri, subiri. Mwambie Yesu akupe kusubiri. Wala hizo promotion za kipepo si saizi yako. Amen. Si saizi yako. Yesu alikuwa anapewa promotion pale. Unajua dunia hii yote yote kweli hakuna mtu anayeweza kukupa kila kitu. Hata baba yako hawezi kukupa kila kitu. Hata mama yako hawezi kukupa kila kitu. Itakuwa mwanadamu aliyekutana hapa mjini. Mimi napendaga kuambia watu, mimi nilishuka station pale na begi langu la kuongeza zipu. Yale ulikuwa unaongeza, sisi tuliozaliwa BBC, born before computer, unalifungua pale, nguo zikijaa unaongeza pale, begi linapanda ili hapa. Nimeshuka pale station, tukutane hapa mjini, uanze kuniahidi promotion za kijinga. Yuko Mungu aliyenileta na begi la zipu, wala hajabadilika, anafanya kazi, wala sitakusujudia kwa sababu umebeba cha kwako na mimi nimebeba cha kwangu. Haleluya. Hey, shetani alikuwa na kila kitu, lakini Yesu alikuwa na uwezo wa Mungu ndani yake. Bosi wako ana kila kitu, lakini Yesu ana uwezo wa Mungu ndani yake. Sikiliza, mazingira uliopo ni mtaji mkubwa. Mimi sijui unaona nini. Wengine wanaona kukicha kwenda ofisini, kumekucha tena. Jamani, yaani Mungu asiponishika mie, ngoja niombe. Nazifanya njia zao kuwa utelezi, hazitateleza. Tumia uwezo wa kimungu ulioko ndani yao. Wewe hazitateleza kama hutajua ndani yako una batani ambayo hujabonyeza, ambayo ilitakiwa ikusaidie kwenye hiyo ofisi. Mimi ninachojua kuna vibatani vingi tu. Mmebonyeza kimoja cha vita. Kwa tu baba, nampiga, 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 nampiga. Kesho ukienda unakuta kavaa kiatu kipya, tenga jipya. Usininipiga usiku. Batani uliobonyeza ni sahihi? Ni sahihi. Kitufe ulichobonyeza ni sahihi. Ukitumia uwezo wa kimungu, kuna silaha uko nazo ambayo, na ngoja niwaambie, askari mzuri anayejua vita atumii kila silaha kila mahali. Amen. Huwezi wewe kwenda kwenye vita ya swala ukabeba kifaru. Yaani wewe unamkutana na swala unamwekea kifaru pale. Hiyo ni misuse of resources. Kwa hiyo hata nyinyi mme misuse vitu vya kimungu ndani yenu. Na hiyo ni madhara ya kutokusikia ufanye nini na kwa wakati gani. Copy and paste generation. Wewe ni kuchungulia tu, unaangalia nabii huyu kafanya nini, unakibeba, unakimbia nacho. Kesho tena unachungulia. Tafuta cha kwako. Mungu hajakuleta huku duniani kama kistuli. Hakuna mtu aliyeko hapa duniani ambaye mbele za huyu Jehova anayehubiri habari zake jioni ya leo amemzidi mwenzake. Tuko level mbele za Mungu. Amen. Hiyo ukae nayo tena uishike na ikuingie. Ukikanyaga ardhi, yeye anatembea kwenye gari, sema mbele za Mungu tuko level. Amen. Jisemeshe, iambie nafsi yako. Mimi najua chenye shida ni nafsi yako. Hicho ndo kina shida. Sasa wewe unakaa ni kulia tu. Ukianza kuomba, yaani unaweza ukakuta washarika robo tatu inalia, unasema washarika wangu wana upepo, wana upako baba, wanalia, kumbe wana uchungu. Yaani ni wanamlilia Mungu Wanatafuta kuhurumiwa na Mungu, wanataka wamwambie Mungu, lakini mimi hata hao wengine usiwaone, nione mimi tu Baba leo. Copy and paste generation. Acha tabia ya kukopi. Tunapoingia kwenye maombi, simama wewe kama wewe. Mwambie Mungu akuonyeshe kitu cha kwako, engo ya kwako. Mwingine kabisa anamsikiliza jirani yake na anampiga kajicho hivi. Akisikia baba shuka, naye anaanza baba shuka. Yaani kabisa. Kabisa. Mungu anatushangaa. Unatumia password ya mwenzako, haitafungua akaunti yako. Wewe akaunti yako ina password yake. Unatakiwa uijue kwamba ninatumia password gani, nimekutana na tatizo hili. Sasa wengine ndo kabisa kabisa au wanatakiwa kusaidiwa. Kama alifunga siku 3 akapata kazi, hata kutafuta mchumba anafunga siku 3. Kama alifunga siku 3 akafaulu mtihani, hata kuomba kazi anafunga siku 5. Yaani yeye ameshajiweka kwenye yako kanjia, umpindishi shingo wala umbadilishi, utafunga 3 nyingi kama usipojua kila tatizo ulilonalo, kila changamoto ulionayo ina password ya kwake. Na wanaoweza kuipata ni wale wanaosikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokutana nacho usikurupuke. Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Au wewe mwenzetu una nini? Una mti? Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote. Mimi natamani kiu yangu nilionayo ni kupata watu wanaoweza kusimama wenyewe mbele za Mungu. Hiyo ndo kiu yangu katika utumishi nilionao. Sihitaji watu wanaonifanya mimi kuwa Mungu mtu mbele zao. Natamani tukija kwenye madhabahu wote tuangalie msalaba wa Jehova, na kila mtu aondoke na pakeji yake, kwa sababu ninajua, yani hiyo naamini kabisa, kama Mungu asingejua ndani ya Adamu kuna uwezo wa kulima, asingemwambia Adamu lima. Alijua ndani ya Adamu kuna uwezo aliyouweka, na huo uwezo aliyouweka utamsaidia Adamu kukabiliana na changamoto, na changamoto aliyoiona kwenye yale mazingira ilikuwa ni kulima. Kama asingejua ndani ya Yesu kuna uwezo wa kukabiliana na ila za shetani, asingempeleka kule nyikani. Alimpeleka kwa sababu alijua ndani ya Yesu shetani afanya afanyavyo hatampata na ataninunulia kanisa safi. Kwa hiyo hata ndani yako, ndani ya kila mmoja aliyeko mahali hapa jioni ya leo, Mungu anajua vitu vilivyoko ndani yako kabisa. Mungu anajua. Tena kuanzia leo, tembea, weka hapo na kamalingo kama unako linga kabisa koga, tembea hata ukiamua weka hivi, ukisema Mungu anajua vitu vilivyoko ndani yangu, ninahitaji neema tu ya Mungu inisaidie kunifunulia vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yangu. Mungu alipomweka Adamu kwenye bustani, alijua hii bustani haitakaa ife. Mungu alipokupa plani ya kuanzisha hiyo biashara, anajua ndani yako ameweka kitu cha kubuni na kuendeleza biashara. Lakini ulipopata biashara ukaanza wapendwa, Bwana amenitendea, amenitendea, mnibebe, mnibebe. Yaani hili duka nililopewa ni kubwa. Kwa hiyo ukalishangaa duka hata lilipokuwa linaisha, wewe unaendelea kulishangaa duka mpaka limeisha, ndio unasema shetani kanipitia, mnibebe. Utakuwa kubebwa. Mungu anajua kwenye hiyo biashara kuna changamoto, na anajua changamoto za uwezo wa kukabiliana na changamoto za hizo biashara ameweka ndani yako. Kwa siku biashara ikifa, usikimbilie kwangu wala kwa mchungaji wenu Eliona Kimaro, kimbilia kwa Mungu aliyekupa hiyo biashara, ili ukafundishwe ni batani gani ambayo ulitakiwa ubonyeze kwenye hiyo biashara. Wewe ulipofika kwenye biashara ukawa unashangaa, wapendwa, leo nime. Halafu tabia ya kushirikishana vitu hivi vya kushirikishana, ndio maana watu wanaweza wakafunga safari, wanakuja kwenye maombi kanisani kama hapa, wanafika saa 11 wanaanza, Wanashirikishana. Wanashirikishana. Saa 12 wanashirikishana. Saa 1 kasoro, tunachelewa kupika, tuingie kwenye maombi. Robo saa wanaomba. Nipungieni. Ndio hivyo eh? Yaani mmefika hapa saa 11, saa 1:45 mmepiga mkishirikishana. Alafu dakika 15 ndio baba katika jina la Yesu, mwingine anasema naomba mnibebe, mwingine naye naomba mnibebe, mwingine naye naomba mnibebe. Kwa hiyo mnabebana pale, mnabebana pale, mnabebana pale, mko mnashirikishana pale. Nataka nikwambie watu tunaomjua Mungu hatuna muda wa kupoteza, kwa sababu batani zetu tukibonyeza zinaingia kazini. Kwa hiyo tukifika kwenye madhabahu ya Jehova wala hatupotezi muda, tunapiga kweli kweli. Na ndio maana nawaambia watu ambao wanamjua Mungu, mazingira hayo ambao wenzako wanayakimbia, wewe utakaa kwenye hayo mazingira, utatoka ukiwa mbarikiwa. Haleluya! Mtaa ule ule waliosema biashara ifanyiki, wewe utatumia uwezo wa kimungu aliyoweka ndani yako, utafanya biashara. Wakikuuliza siri ya urembo, waambie nimebonyeza button. Waambie nimebonyeza button. Wakikuuliza button ni nini? Uwezo wa kimungu ulioko ndani yangu. Kwa sababu Mungu ametuambia mkikubali na kutii. Muulize jirani yako umekula mangapi? Au upo tu na kamstari unatembea nako? Saa ya Bwana Mungu achelewi wala hawai, mniache. My friend, unapoteza muda wako wa maana. Kwa hiyo Mungu alikokuweka hajakuweka kwenye mazingira ambayo ni neutral na hayatatokea yawepo. Kama hayakuwepo kwa mwanae mpendwa Yesu Kristo, itakuwa kwa mimi ambaye toka Mei imeanza hata sijafunga masaa mawili. Nikitoka kitandani saa 12 nina glasi la juice, saa 2 nina hiki, saa 3 nina hiki. Yesu alikuwa ametoka kufunga siku 40. Hiyo ukakae uitafakari kwamba hivi Mungu ilikuwaje huyo siku 40. Hivi wewe ukitoka kufunga siku 40 unajionaje? Kama shetani yuko kilomita 200 na wewe magharibi, mashariki, kusini na kaskazini. Kwa hiyo umekuwa kwenye neutral zone. Ngoja nikwambie, kadiri unavyomkaribia Mungu ndio shetani anavyokukaribia. Amen. Ndo nawaambiaga watu. Nawaambia unajua mimi naweza nikakaa hapa. Mimi si mtumishi. Kwa hiyo mimi si rahisi kwenda basi, ndio eh? Kwa hiyo shetani hawezi kunisogelea na vitu vya ulevi. Kwa hiyo hata wewe uliyekaa hapa jioni ya leo, usitegemee shetani anaweza kukutoa hapa akakupeleka huko. Shetani atakufuata humu humu ndani. Kwa hiyo usimwamini mtu yeyote hata kama mmekutana naye kanisani. Muamini Jehova wa msalaba. Huyo ndiye anayeweza kukusogeza. Kuna watu wamekutana na watu kanisani wamepeleka mahali pagumu, lakini watu waliokutana na Yesu kanisani, wakakaa na Yesu kanisani, saizi wanaongea habari nyingine. Natamani mtu anayesema nitasimama na huyu Jehova, nitasimama na Yesu. Acha habari ya kueleza vitu vyako kwa watu. Ngoja nikwambie, kati ya watu 10 unaoeleza habari zako, 5 wanakushangaa. Sasa ananiambia ili iweje? Watu wengine bwana. Sasa mimi nifanyeje? Au ni 5. 3 watakutangaza to the maximum. Amen. 3 watakutangaza kwa kila watakayekutana naye. Hujawahi kukutana na mtu anakuambia umjui, yani mmesalimiana tu, dada habari za leo, salama. Yaani kuna mama mmoja kanisa hivi na hivi akaniambia, yani tayari mnajenga urafiki, hata ukijiuliza umetokea wapi wewe mwenyewe hujui. Amebeba habari za mtu anazitangaza. Wawili tu watakuonea huruma na hawatakuombea. Kwa sababu gani? Mungu ameweka ndani yako uwezo wa kukabiliana na changamoto zako. Changamoto zako hazifanani na za mtu mwingine. Na hii tabia mtu akisikia Labda mtu alienda mahali fulani, alipofika mahali fulani alikuwa na tatizo fulani, akaombewa likaondoka, ukakimbia huko mbio, unapishana na gari la mshahara. Unapishana na gari la mshahara. Kaa hapo kwenye benchi uliko Mungu aliko kuweka, jisugua unavyoweza, lia unavyoweza, pambana unavyoweza, wala wasikubabaishe. Iko saa ya Bwana inakuja, iko saa iliyoandaliwa kwa ajili yako inakuja. Kaa hapo, wasikuyumbishe. Au ni wale wawili wanaokuonea huruma. Unajua mtu anayekuonea huruma anakupa ushauri, anasema nenda kwa daktari fulani, nenda kwa mtumishi fulani. Ujue mtu ukishaona anakuambia hivyo ana msaada, lakini Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anatamani uje kwake ili akupumzishe. Ngoja nikwambie, changamoto za kwenye mazingira zikulete karibu na msalaba wa Jehova. Changamoto unazokutana nazo zisikuondoe kwenye kusudi. Kuna mahali unaelekea, kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna mahali utafikia. Acha wakucheke kwa sasa, acha wakuzomee kwa sasa, acha wakubatize majina yote kwa sasa, wala usiwakatae, wala usifaiti nao. Huo muda unapata wapi? Kaa kwenye msalaba wa Jehova, sukuma, sukuma, sukuma. Siku ukitoboza watakufata wenyewe. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Tutakwenda kuomba. Tutakwenda kuomba kwa dakika hizi zilizobaki. Mungu atupe uwezo wa kujua vile vitu Mungu ameweka ndani yetu. Kutokujua vitu Mungu ameweka ndani yetu vinatuzalishia kufanya kazi kwa kuangalia pressure ilivyo. Yaani unaangalia pressure iko wapi, unakifanyia kile kazi. Ukikuta mtu anauza mandazi yake pale anapata, na wewe unaagiza kilo zako mbili, unaenda kuuza mandazi. Mtaji unakukata, unasema kuna mkono wa mtu. Hakuna mkono wa mtu, ni kitu chako, ni jambo lako. Unaangalia hata wanafunzi, kitu anachosoma ukimuuliza kwa nini unasoma hicho, atakwambia niliona mtoto wa fulani kasoma na kafanikiwa, na mimi nikaamua kukisoma. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Sikiliza ndani yako. Sikiliza vitu ameweka ndani yako. Hata mwenye Mungu aliyowapa kukaa kwenye vikao, si kila kikao unatakiwa uchangie hoja. Vikao vingine sikiliza. Ukisikiliza Mungu anakupa uongee nini, na ukiongea itafanyiwa kazi na hiyo kampuni haitakufa. Kwa sababu ni uwezo Mungu ameweka ndani yako. Mungu ndani yako anaweza akakupa karama ya kushauri. Iko ndani yako. Sikiliza. Usitumie kwamba nilivyomshauri mtu A ndo nitamshauri mtu B. Ni karama yako, lakini Mungu haitumii kwa namna moja. Amen. Fuatilia Yesu alivyofanya kazi. Uwezo wa kimungu uliokuwa ndani ya Yesu. Ni chemistry gani ambayo inafanya kazi kwa kuchukua tope, kulitia mate na kumpaka mtu asiyeona akaona? Na ni chemistry gani aliyoitumia kwa Bartholomayo? Tunaelewana? Wote si walikuwa na tatizo moja? Hawaoni. Lakini angalia chemistry alizotumia ni mbili tofauti. Huyu alimpaka tope, huyu alimwambia kanyanyuka. Tatizo tulilonalo, tuna vitu tulivyovishikilia, hata ukiambiwa kiache hauko tayari kukiacha. Lakini natamani tukimaliza hapa mtu ajipange upya, aanze kuconnect na madhabahu ya mbinguni. Tukipata neema ya kuisikiliza madhabahu ya mbinguni, tutaubadilisha huu ulimwengu. Tukipata neema ya kujua vitu Mungu ameweka ndani yetu sawa sawa, yaani nikajua hiki ninachokifanyia kazi ni kitu Mungu ameweka ndani yangu, au tabaki hapo ulipo, kuna mahali unaelekea. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi kitu chochote.
Hebu waimbaji wanapoimba korasi hiyo, mtafakari Mungu. Mungu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Mungu atafanya ndani yako mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Ziko vitu viko ndani yako ambavyo mwanadamu hawezi kuvigundua isipokuwa Mungu mwenyewe.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo
Mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja,
Unatoa
mwanadamu hawezi. Unafanya mambo
ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu, unatoa faraja ambayo mwanadamu unajibu maombi ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi kitu, Bwana haufananishwi na kitu kingine. Bwana haufananishwi na kitu kingine. Bwana haufananishwi na kitu kingine. Bwana haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Unatoa faraja mwanadamu hawezi. Unafanya mambo mwanadamu unajibu maombi mwanadamu hawezi. Bwana unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unajibu maombi ambayo mwanadamu hawezi kujibu. Bwana haufananishwi na kitu kingine. Bwana haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Hebu nenda mbele za Mungu sasa, mwambie Mungu akutambulishe ule uwezo aliyoweka ndani yako. Najua uko uwezo wa kimungu ambao ameweka ndani yako. Nenda mbele za Mungu, simama na Mungu, mwambie niko mbele za uso wako, niko mbele zako jioni ya leo, nami nasimama kama Adamu. Kuna mazingira niko Bwana, ziko changamoto nakutana nazo. Changamoto ya Adamu ilikuwa ni kulima, lakini Mungu aliweka ndani yake uwezo. Uko uwezo Mungu ameweka ndani yako. Mtu ulioko mahali hapa jioni ya leo, kwenye hayo mazingira, kama ni nyumbani, kama ni kazini, kama ni kwenye biashara, uko uwezo wa kimungu Mungu ameweka ndani yako. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele za uso wako Bwana jioni ya leo, tunasimama mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha enzi. Tunaona hata Bwana wetu Yesu Kristo alipita kwenye mazingira ambayo alikuwa na changamoto ya kujaribiwa, lakini alitumia uwezo wa kimungu uliokuwa ndani yake Bwana, akaweza kushinda majaribu aliyokutana nayo. Hata nasi jioni ya leo, yako mazingira tulionayo kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye familia ambayo amekuwa changamoto. Wakati mwingine kuna watu wanatuchukia, wakati mwingine kuna uadui umenyanyuka, wakati mwingine kuna roho za kukataliwa, wakati mwingine Bwana kuna shida. Katika jina la Yesu, jioni ya leo tunasimama kwenye madhabahu hii Bwana, tukiomba uweza wako, uweza wa kimungu ambao unaweza kutusaidia kukabiliana na hizo changamoto katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu. Watoto wako wako mbele zako jioni ya leo katika jina la Yesu tunawaleta kwako e Bwana. Baba wapiganie, Baba wasaidie, Baba waonekanie, Baba wavushe, Baba washindie katika jina la Yesu. Kila changamoto zinazoinuka kinyume na mpango wako e Bwana kwenye maisha yao, wape namna e Bwana wakuzikabili, watie nguvu, hawatakimbia tena, hawataondoka tena katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Yesu uliyeshinda, ulimshindia kila mmoja aliyeko mahali hapa. Viko vitu vya kimungu ambavyo Mungu ameweka ndani yao, wengine wamevinyamazisha, wengine vimetulia, wengine vinakaribia kufa. Jioni ya leo kwenye madhabahu hii tunavifufua vikafanye kazi tena katika jina la Yesu. Ita Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie. Omba neema ya kusikia, omba neema ya kusikia, omba Mungu akupe hiyo neema ya kusikia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kelele za dunia kwenye masikio yao tunazifunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Washauri wa kipepo kwenye maisha yao tunawakataa jioni ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 mwambie Mungu mahali unakoona umekwama, mwambie Mungu akuonyeshe unatokaje, unaondokaje kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaachilia vya kwako Bwana. Tunafunga masikio ya mwilini yanayowaletea taarifa zinazowaondoa kwenye kusudi lako. Hayo masikio tunayafunga jioni ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hawatabahatisha tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya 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 Yesu. Kuzimu, nyamaza kimya kwa ajili yao katika jina la Yesu. Sante Mungu Roho Mtakatifu. Sante kwa damu ya Yesu. Iko nguvu ya damu ya Yesu. Jinsi ulivyopita Bwana Yesu, uwezo huo huo ulioutumia kumshinda adui, uwezo huo huo uende juu yao, uwezo huo huo uende juu yao. Wasiishi maisha ya watu wengine, wasiishi maisha ya kuangalia watu wengine. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sante Mungu Roho Mtakatifu. Wape hatua moja zaidi ya Bwana. Wape hatua moja zaidi ya Bwana. Ninawaombea uweza, ninawaombea uweza, nawaombea uweza wa kimungu, nawaombea uwezo wa kimungu ulioweka ndani yao. Mungu ulimuumba mtu ukasema kwa sura yako na kwa mfano wako. Viko vitu vya kimungu ndani yao, wape kuvitambua, wape kuvijua, ili wavitumie viwasaidie katika maisha haya, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu. Tunaituma damu yako mbichi inayonena mema, e Bwana Mungu. Tunajua tumeshasikia vitu vingi, vingine vimetufanya tuchanganyikiwe, hata hatujui sauti ipi ni ya kwako. Jioni ya leo e Bwana, tunagairisha kila taarifa tulizosikia, taarifa mbaya zilizotujeruhi, zilizotuumiza. Jioni ya leo Bwana, tunatamani kutumia uwezo wako ulioko ndani yetu, utusaidie Bwana, katika jina la Yesu. Sante Mungu Roho Mtakatifu. Sema na mtu mmoja mmoja e Bwana. Sema na mtu mmoja mmoja e Bwana, akusikie wewe. Roho Mtakatifu uwe pamoja nao, uwe pamoja nao kuwasaidia. Achilia neno la kimungu ndani yao katika jina la Yesu. Madhabahu zote zilizotengenezwa kuwafuatilia kwenye ulimwengu wa roho, ili vitu vyako ulivyoweka ndani yao vilale milele. Sikia ni madhabahu, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Enyi madhabahu, ninawabomoa wajumbe wa kipepo waliowekwa kusimamia hiyo misheni mbaya, kwamba vitu Mungu alivyoweka ndani yao visisimame kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saa ya kuondoka, saa ya kuondoka, saa ya kuondoka, saa ya kuondoka. Tunafufua vilivyolala ndani yao, tunafufua vilivyokufa ndani yao katika jina la Yesu. Nguvu iliyokufufua Yesu msalabani ikafufue, ikafufue uwezo wako ndani yao katika jina la Yesu. Nafuta kila maneno Waliowahi kujitamkia na kujinenea kwenye ulimwengu wa roho, yakazuia vitu vyako Mungu visifanye kazi ndani yao. Kuzimu sikia, ardhi sikia, anga sikia, falme wa giza sikia, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, achilia tangazo la kimbingu kwa ajili ya watu wanaoomba mahali hapa jioni ya leo. Achilia tangazo la kimbingu we Bwana kwa ajili ya watu wanaoomba jioni ya leo, wanaopita kwenye changamoto, wengine wamehangaika huku na huku we Bwana, wakitafuta msaada, wengine wamefika mahali wamekata tamaa, wengine we Bwana kila wanachofanya kinaharibika, lakini ni kwa kuwa waliangalia kwa macho ya dunia. Jioni ya leo tunasimama na neno la Bwana katika jina la Yesu. Sante Mungu Roho Mtakatifu, wape kusogea hatua moja, wape kusogea hatua moja mbele. Tunaomba uweza wako, tunaomba nguvu yako, tunaomba kibali chako, tunaomba ufunuo wa kwako, ufunuo wa kimungu. Kila mmoja aliye mahali hapa aondoke na ufunuo wa kimungu katika jina la Yesu. Sante Mungu Roho Mtakatifu, Baba unayetusikia, kama ulivyoambia wana wa Israeli kwamba mlivyozunguka mlima huu yatosha, nami natangaza jioni ya leo, walivyozunguka, walivyohangaika, wakifikiri kuna mahali kuna msaada, msaada tena unapatikana kwako. Jioni ya leo wakapokea msaada unaopatikana kwako katika jina la Yesu. Wengine wamejeruhiwa na misaada ya kibinadamu walioitafuta katika jina la Yesu. Bwana Yesu, fanya jambo jipya jioni ya leo. Tumekuja kwako kwa sababu kwako kuna msaada tele. Mguse baba huyu, mguse mama huyu, mguse kijana huyu wa kike, mguse kijana huyu wa kiume, gusa kanisa la mahali hapa, watu wanaomba mahali hapa jioni ya leo, viinue tena, vifufue tena, vifufue tena, vifufuke tena katika jina la Yesu. Kila mtu atembee kwenye pakeji ya kwake. Kuzimu una mamlaka nao, tunawafunika kwa damu ya Yesu. Nguvu za Mungu ziende pamoja nao, kibali cha Bwana kiwafunike katika jina la Yesu. Wasimame kwenye mstari wa kwao, wasimame kwenye chumba cha kwao, watasimama kwenye chumba cha mtu tena. Kila mtu akuangalie wewe, kama vile ambavyo unasema nirudieni mimi. Jioni ya leo tunakurudia wewe Bwana katika jina la Yesu. Sante Mungu Roho Mtakatifu, na achilia damu ya Yesu iendelee kunena mema juu yao kinyume cha mabaya katika jina la Yesu tumeomba na kupokea, na mtu mmoja aseme amen.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, wewe mwingi wa baraka, mwingi wa upendo. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako ambao umetupa nafasi jioni ya leo kuweza kufika katika nyumba yako kusikia maneno yako matakatifu. Bwana, tukurudishie sifa na utukufu Yesu kwa ajili ya uaminifu wako kwamba ulitupa mtumishi wako ambaye amenena nasi, amezungumza nasi, ametukumbusha kuyatenda na kuyafanya ambayo Yesu Kristo anatamani sisi tufanye Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako Bwana, kwa uwezo wako ambao ulimtia nguvu na ukampaka mafuta kwa matakatifu. Nasi Mungu kwa moyo wa shukrani tunasogea mbele zako tukikushukuru Bwana kwamba hata kesho umpe nafasi ya kuendelea kutumikia wewe Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako, hata kwa ajili ya sisi ambao tumesikia. Ni hakika na kweli kwamba kila mmoja anapita katika njia, katika nyanja mbalimbali, katika changamoto mbalimbali. Tunajiweka mikononi mwako Yesu Kristo hata sasa, tukaenda kinyume na nguvu za ibilisi, nguvu zote za giza tunazikataa kwa damu ya Mtakatifu Yesu Kristo. Ili kile ambacho tumekisikia Yesu Kristo kapata kunena kazi, kapata kufanya kazi katika maisha yetu, na baadaye tukapata kuwa wapya katikati ya kufuata wewe Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako kwamba hata sasa tutakuwa tunatoka mahali hapa Yesu Kristo tunajiweka mikononi mwako, kila mmoja ukapata kumtangulia Bwana. Wako ambao watasafiri kwa vyombo vya moto, wako ambao watasafiri kwa njia ya kutembea kwa miguu Yesu Kristo. Kila mmoja kwa namna jinsi ambavyo atakwenda kufika huko nyumbani Bwana, ukapata kufikisha salama. Tujikabidhi sote mikononi mwako tukiamini kwamba Yesu Kristo atakuja usiku Bwana, tunaweka mikononi mwako ili kila mmoja akapate kuendelea kumpa nafasi ya kufanya kikao pamoja na wewe, kuzungumza pamoja na wewe. Tunakuja mbele zako Yesu Kristo kwa ajili ya matoleo ambayo tutakwenda kutolea. Tunakabidhi mikononi mwako Bwana matoleo Bwana, kwenda kuyatoa Bwana, uyatume akapate kuleta matunda kiroho, ili ufalme wako apate kuenezwa popote duniani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Wakati wa ukame huachi ninyauke, ona kupenda uninyunyiziaye maji,
Uninyunyiziaye maji
wakati wa ukame,
wakati wa ukame,